Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tunaliamsha dude.
Hivi Pierre ni muumini wa dini gani?
Mimi ni Christian. Yeah, Christian.
Christian, unaendaga Jumapili kanisani?
Na leo kwa nanipigia simu pale, unajua nilikuwa kanisani pale. Nilikuwa kanisani pale.
Kanisa gani unasali?
Mimi bwana ni nasali kanisa la Efata Ministry Church kwa Josephat Elias Mwingira. Na nakumbuka Josephat Elias Mwingira mtumishi wangu, na nampenda na nampenda nampenda sana, na atabaki kuwa juu na atabaki kuwa yeye kama yeye. Katika mahubiri alishasema nyie mnatakiwa muwe watu wa juu sana, msio watu wa chini, muwe watu wa mbinguni. Sasa kuwa watu wa juu manake sasa na mimi nishaanza kupanda ndege style, na mimi nishaanza kuwa mtu wa juu. Na kama ulikuwa unadharaulika, sasa hivi hautadharaulika tena. Wewe kila mtu ni wa kwako.
Ebwana, leo tumezipokea taarifa moja mbaya sana na za kusikitisha right now, na ni kutokea kwenye moja kati ya grupu kubwa zaidi nchini Tanzania, grupu linalofahamika kwa jina la CMG, yani Clouds Media Group. Na taarifa yenyewe kamili inasema kwamba Soudy Brown inasemekana yuko hoi kitandani na hajiwezi tena kama vile ambavyo tulikuwa tunafahamu. Na sababu kubwa zaidi inasemekana kwamba Soudy Brown amenyweshwa sumu kali sana ambayo inasemekana imetiwa kwenye chakula ambacho alikitumia muda mchache kabla ya yeye kujikuta yuko kwenye umahututi ambao inasemekana yupo. Lakini kama ungetamani kuisikia hii habari kwa undani zaidi, ikiwa iko full, I mean ikiwa iko so packaged, make sure unatembelea ndani ya HBTV kila inapoitwa leo na umesubscribe, yani umebonyeza alama kikengere ambacho kimeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengere, kibonyeze pembeni, kimeandikwa turn on post notification, kisha ungana na mimi tuende tukaisikiliza hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa Soudy Brown hayuko vizuri. I mean Soudy Brown hayuko okay, na hii imethibitishwa na mmoja kati ya waajiri wake wakubwa zaidi, inazungumzia Clouds FM TZ pamoja pia na tunaitaga ni Clouds Media Group, yani CMG Group, ambalo ndo mmoja kati ya group kubwa zaidi ambalo lina contain company zote, yani makampuni yote ambayo yanajulikana kwa jina la Clouds ambayo yanamilikiwa na bosi mmoja tu, tunamzungumzia bosi Joseph Kusaga akiwa anashirikiana na mabosi wengine ambao wanasimamia hilo group, yani CMG. Lakini pia kwa kupitia page nyingi zaidi mama zile za Instagram zimenifanya HB Has Billion niweze kuamini ya kwamba ni kweli Soudy Brown hayuko okay, especially kuanzia kwenye page za udaku mpaka page mama zaidi ile ya CMG yenyewe. Na kikubwa zaidi ambacho nahitaji ni kuinform kabla sijaenda huko ni kwamba leo majira fulani vya mchana kulikuwa kuna kipindi ambacho kinafahamika kama Shilawadu na huwa kinajitokeza miongoni mwa vipindi ambavyo vimekuwa vikiwa vinafanyika mara nyingi sana kupitia redio yao kubwa zaidi ile ya Clouds FM. Na wakati kipindi kilikuwa kinaendelea, kulikuwa kuna mtangazaji anayefahamika kwa jina fulani ambalo sio vizuri kumtaja kwa sababu pia hairuhusiwi. Alisema kwamba kwa sasa hivi wanaomba radhi kwa sababu kipindi cha Shilawadu hakitoweza kuwa hewani, na moja kati ya sababu kubwa zaidi za msingi ni kwamba Soudy Brown hayuko vizuri. Walisema hivyo kwa kufupisha, lakini bila kutuambia sababu kubwa ya msingi ilikuwa ni ipi. Lakini ikiwa ni majira ya usiku zaidi, yule mwewe ambaye huwa mara nyingi anaona mbali, namzungumzia Mange Kimambi, ametumia page yake mama zaidi la Instagram kutuonesha kwamba Soudy Brown hayuko Hayuko vizuri niseme hivyo, na sababu kubwa zaidi ambazo zinamfanya asiwe vizuri amezieleza. Nikupeleke moja kwa moja kwenye page kubwa zaidi ile ya Mange Kimambi, mimi na wewe tukaone ni nini ambacho amekisema, why is that true, na vipi kuhusiana na kile ambacho wanakiongelea wao kama wao, yani Clouds Media Group. Straight tuzetu moja kwa moja mpaka kwenye page ya Mange Kimambi with me has billion.
Tunaliamsha dude.
Hivi Pierre ni muumini wa dini gani?
Mimi ni Christian. Yeah, Christian.
Christian, unaendaga Jumapili kanisani?
Na leo kuna nipigia simu pale, unajua nilikuwa kanisani pale. Nilikuwa kanisani pale.
Kanisa gani unasali?
Mimi bwana ni nasali kanisa la Efata.
Jamani, habari ambazo zimetufikia hivi punde, yani breaking news, ni kwamba Soudy Brown inasemekana kwamba yuko hospitali mahututi, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, inasemekana kwamba kadondoka chini jioni hii, na Mange Kimambi amesema kadondoka chini jioni hii kwa mjibu wa masaa yale ambayo yanapatikana nchini Marekani, ambapo kama ufahamu ni kwamba Tanzania ama Afrika Mashariki pamoja na nchi ya Marekani tuna tofauti zaidi ya masaa 6. Kwa hiyo kama sisi ni saa 12 jioni, basi kwao inakuwa ni majira ya alfajiri mapema sana. Kama sisi ni majira ya usiku totolo, basi kwao mara nyingi inakuwa ni jioni ambayo inakaribia kuingia usiku. That's why Mange Kimambi anakuambia kwamba kadondoka jioni hii. Mimi binafsi taarifa hizi nilizipata mchana kabisa kwa majira ya nyakati za Afrika Mashariki, so that is very true ya kwamba Soudy Brown hayuko fresh, hayuko okay, yuko kwenye hali ambayo sio nzuri. Ni kwa mujibu wa kile ambacho kimeweza kuandikwa pia na Mange Kimambi. Labda nikusomee kwa maelezo kamili jinsi alivyoandika bila kuongea uhalisia wa kile alichokiandika. It is like this way again.
Kwa Josephat Elias Mwingira. Na nakumbuka Josephat Elias Mwingira mtumishi wangu, na nampenda na nampenda nampenda sana, na atabaki kuwa juu na atabaki kuwa yeye kama yeye. Katika mahubiri alishasema nyie mnatakiwa muwe watu wa juu sana, msio watu wa chini, muwe watu wa mbinguni. Sasa kuwa watu wa juu manake sasa na mimi nishaanza kupanda ndege style, na mimi nishaanza kuwa mtu wa juu. Na kama ulikuwa unadharaulika, sasa hivi hautadharaulika tena. Wewe kila mtu
Hivi Pierre ni muumini wa dini gani?
Mimi ni Christian.
Hatushindwi.
Habari zilizotufikia ama nifikia hivi punde ni kwamba Soudy Brown kapewa sumu na yuko hospitali mahututi, kadondoka jioni hii. Hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi ameweza kuandika kutumia page yake mama zaidi la Instagram, lakini mimi nikasema haitoshi, haitoshi, haitoshi kumtegemea tu Mange Kimambi. Ngoja nikusogezee kwenye moja kati ya page zingine kubwa zaidi ambazo ni moja kati ya page ambazo nimekuwa nikiziangalia mara kwa mara punde ninapokuwa nikitaka kuandaa kitu ambacho sina uhakika nacho kwa 100%. Twende kwenye hii page nayo wameandika hivi. Kuna taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kumhusu mtangazaji wa Clouds FM, yani Clouds Media Group CMG, Soudy Brown kuwa yupo mahututi, kapewa sumu. Wao wameandika hivyo na bila hasbiri hivyo ipata, ningesema pia ngoja nisogeze kama ilivyo ili ukaweze kujisikia mwenyewe, yani kusikia ni nini ambacho kiko kinaendelea. By the way, sio wao tu, ni media nyingi sana za mitandao ya kijamii mpaka blogs kwa Afrika Mashariki zimeandika hii habari ya kwamba Soudy Brown hayuko okay na amelazwa mahututi kabisa katika moja ya hospitali ambazo zinapatikana nchini Tanzania.
Kwa Josephat Elias Mwingira. Na nakumbuka Josephat Elias Mwingira mtumishi wangu, na nampenda na nampenda nampenda sana, na atabaki kuwa juu na atabaki kuwa yeye kama yeye. Katika mahubiri alishasema nyie mnatakiwa muwe watu wa juu sana, msio watu wa chini, muwe watu wa mbinguni. Sasa kuwa watu wa juu manake sasa na mimi nishaanza kupanda ndege style, na mimi nishaanza kuwa mtu wa juu. Na kama ulikuwa unadharaulika, sasa hivi hautadharaulika tena. Wewe kila mtu ni wa kwako.
Okay.
Hatushindwi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
HBTV.